So mwache kumtishia huyo jamaa ambaye anaitwa Gachagua. One thing I know with William Samoei Ruto's government, they made a very big blunder by dismissing Gachagua at the wrong time. They will have stayed with him until they consolidate the Kenyan votes, and especially that one from the mountain region. Lakini wali make mistake. Why did they make the wrong mistake? The big mistake. It was because of the wrong advisors, whom majority of them are class 3 dropouts, like Oscar Sudi, like Farouk Kibet. Hao ndio waliadvise Ruto wakamwambia timua Gachagua mapema. Lakini vile walimtimua, jamaa anaongea sense na ako na evidence kwa kila kitu ambacho anakisema. Bwana Gachagua ako Marekani na Gachagua ako na uhuru wa kuongea chochote ambacho anajua kweli hakosei, na ni vibaya, vibaya sana hapa nyumbani tunamuona CS of Interior Bwana Murkomen anatoa vitisho kwa Bwana Gachagua, akiambia Gachagua ya kwamba wewe Bwana Gachagua unaongelea mambo ya Alshababu kipaka taifa letu la Kenya matope, ukirudi huku nyumbani ukifika JKIA tutakushika. Hey, mtu mwenye anaenda kujinyonga huwa asemi, ndugu zangu, tunashtukianga tu alijinyonga. If you are genuine that you will arrest Gachagua, you will have just kept quiet. Mungoje siku ambaye atarejea nyumbani, mtamshika. Lakini mnamshika amekosa nini? If I were you, I will have challenged Gachagua in the court of the law because whatever he's trying to say, he claims to have full evidence. Hiyo habari ya mjini ya Hemedi ambapo wanasema Rais Ruto alifanya biashara ya bunduki akisupply hizo firearms zikienda kuua wamama na watoto South Sudan. Anasema ako mpaka na video recordings na data because this transaction was carried out at time when this gentleman who is the whistleblower was the deputy president of the Republic of Kenya. So instead of threatening to arrest Gachagua upon arrival from the USA, prepare your evidence as well. Instead of bashing Gachagua because he has offered himself to be a witness at the US Senate about the Al-Shabaab, why don't you also send your representatives with your full evidence to deny the allegations? Hiyo ndio huwa tunasema uhuru wa wananchi na pia uhuru wa koti. Mtu hawezi sema wewe ni mwizi na unasema utaona jioni nitakukata panga. Hapana. Wewe ambia huyo mtu kama unajua mimi ni mwizi, nipeleke kotini tupatane huko. Mbona unaogopa? So mwache kumtishia huyo jamaa ambaye anaitwa Gachagua. One thing I know with William Samoei Ruto's government, they made a very big blunder by dismissing Gachagua at the wrong time. They will have stayed with him until they consolidate the Kenyan votes, and especially that one from the mountain region. Lakini wali make mistake. Why did they make the wrong mistake? The big mistake. It was because of the wrong advisors, whom majority of them are class 3 dropouts, like Oscar Sudi, like Farouk Kibet. Hao ndio waliadvise Ruto wakamwambia timua Gachagua mapema. Lakini vile walimtimua, jamaa anaongea sense na ako na evidence kwa kila kitu ambacho anakisema. Sasa amejioffer kuonyesha vile Ruto anafanya kazi na Hemedti ambaye alikuwa ni makamu wa rais wa Sudan. Sasa Ruto, wewe kujitoa hapo, ungesema kweli, wacha nitapanda ndege niende ni testify, lakini kuanza kusema wacha atafika nyumbani tutamshika, you are proving to us how desperate you are. You are in a desperate situation such that you cannot repay what Gachagua is saying in the rightful way, but you rather choose to threaten him upon arrival. Na mimi nasema huenda mimi kama rais wa wananchi wa Nakuru simuungi mkono Gachagua, lakini mimi sioni kama ita make sense. Na should you decide to arrest Gachagua, you are again going to trigger another massive protest in the streets of the whole country, because this man now enjoys the support in the entire country of the Republic of Kenya.
Ako na supporters Nairobi, ako na supporters Nakuru, ako na supporters Mount Kenya, ako na supporters hata huko Kisumu kwa baba yetu. Sasa mkisema mumshike huyo jamaa ataleta tena bila kufungua mdomo wake, maandamano itakuwa na mtajua kwamba it is not a Kikuyu affair, it will be the Kenyan affair, because at this rate Kenyans want development, not threats, not intimidation, not incitement. And if a person is inciteful, it means you have to take that person to court, not to threaten him with the arrest. And I don't think it is the first time, it will be the first time for Gachagua to get arrested. During Uhuru Kenyatta's tenure, na Uhuru alikuwa ni ndugu yake, na Uhuru amewahi kuwa ni boss wa Gachagua. Gachagua alikuwa PA wa Uhuru Kenyatta during the time he was the Minister of Finance. Lakini Uhuru alimfunga. Nyinyi mnaona sasa saa hizi wakati ako na Ruto, na Ruto hakuwa ndugu yake kama vile Uhuru alikuwa. Gachagua kweli ataogopa kufungwa ati sababu amefika nini? Amefika hapa airport. Tumesikia mara ngapi huku nyuma wakati tumekuwa na mzee Raila Amolo Odinga akienda maandamano wakisema watamshika. Mmewahi shika Raila? Na hamwezi mshika. Just like the way Ruto is, just like the way Uhuru is, just like the way Raila is, it is the same way Gachagua is. That is a person, is a kingpin from his community, and trying to touch him will trigger violence, which you may never control easily. So my simple piece of advice, kindly forget what has gone and concentrate to what is happening. Right now we have a lot of things that are happening in our country, Kenya. Sijamsikia Murkomen akiongelea ajali za barabara ambazo zimeclaim maisha ya Wakenya. Kwa siku mbili tunapoteza Wakenya 56. Sasa jana kulikuwa na ajali, juzi kumekuwa na ajali, leo ukisikiza vizuri kuko na ajali. Haiwezekani ati ajali zinakuwa hivyo na sio barabara moja kila siku. Ajali ziko nchi yote mzima. It means kuna utepetevu katika Ministry of Transport. And the person who is in charge of the Ministry of Transport is none other than Ruto right-hand man, Davis Chirchir. What has he done to curb the massive accidents across the country, Kenya? Should we believe that it is because of the soliciting of the bribes on the highways that is leading into the Kenyans dying on the road? We are losing innocent lives of children and mothers. Lakini hatujamuona mtu wa Ruto ambaye ni Davis Chirchir akijitokeza akituambia mikakati mwafaka ambayo wameweka katika serikali na Ministry ya Transport kuhakikisha kwamba leo tunaongelea mambo ya ajali, kesho watakuwa wamedhibiti ajali barabarani. Na wewe mwananchi, nikimalizia, ambaye unawekwa kwa gari ukingoja ati serikali itakuprotect na haikuprotect, wewe pia uko na uhuru na uko na uwezo wa kusimamisha ajali ambayo inaweza kujitokeza. Mimi on several occasions unaona gari imejaa, lakini wanakusambaza na unakubali na unaingia kwa gari. Mnaona dereva amelewa kwa gari na mnakubali, mnaingia na mnaendelea na safari. Nafurahi sana mahali fulani, sijui ilikuwa ni Kisii ama Narok, niliona wananchi wakashusha dereva baada ya kuona huyo dereva alikuwa amelewa. Sasa wewe umeona dereva ako kwenye gari na amelewa, badala ya kumsimamisha mpige simu kwa ofisi mpewe driver mwingine. Wewe unakaa vizuri kwa basi yako, kufika Mai Mahiu, kufika wapi, mnapata ajali. Sisi vile tunangoja serikali itusaidie, pia sisi wenyewe tuwajibike kama wananchi. So mimi sina mengi, naitwa Robert Makokha Wangoho, rais wa Bunge la Mwananchi katika kaunti ya Nakuru, ama rais wa kitaa, ama rais wa mashinani. Lakini vile vile mimi naenda kuwa mbunge mtarajiwa. Mimi sasa hivi ni mbunge mtarajiwa, ina maana naenda kuwa member of parliament Nakuru Town West the year 2027, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Hakuna chenye hakiwezekani, na mimi najiamini, mimi naweza. Asante sana.